Ulipo, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 2 mwezi wa Desemba mwaka 2024, natumai umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri ambazo zinaanza kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 kamili. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Huku juhudi za serikali ya kitaifa zikiendelea ili kuwarai Wakenya kujiandikisha chini ya bima mpya ya afya, madaktari na wawekezaji katika hospitali za kibinafsi wanaelezea imani yao katika bima mpya na kuwataka Wakenya wote kuikumbatia, wakitaja manufaa zaidi na hasa kwa wagonjwa wanaougua magonjwa sugu, kwa vile kuna mfuko ulioanzishwa vizuri chini ya mamlaka ya afya ya jamii SHA na mfuko wa bima ya afya ya jamii SHIF. Wakiongozwa na Daktari Imran Osman kutoka hospitali ya Avenue. Madaktari hao wametangaza kuunga mkono mabadiliko hayo, wakitaja changamoto chache zinazojitokeza kama matatizo mwanzoni ambayo yatashughulikiwa hatua kwa hatua, huku Wakenya wengi wakisajiliwa.
Sisi tumekuwa KUTRH, tumeona mtu amelipiwa bili ya karibu 1 million akikuwa na shida ya moyo na SHA. Mwingine pia tumeona ameundergo transplant, alifanyiwa kidney transplant, sasa ako sawa, na dona pia ako sawa. Hiyo pia imelipwa na SHA. Umeona pia pesa ambayo imetumiwa ya inpatient imefika karibu 1.2 billion kwa sababu ya SHA. Sasa vile tunasema tusisikie vitu ambayo watu wanasema, wenyewe tujisajili na tuone vile tutaendelea mbele.
The county government of Kiambu and indeed all county governments in Kenya are a major beneficiary of SHIF. For every person who registers, there is a fund called the Facility Improvement Fund. Money that will go to our health centers, our dispensaries, our level 3 and level 4 hospitals under the county.
We have had a number of challenges that have been reported, either from the facility level to the areas of registration and to even basic knowledge, which most Kenyans did not have. And that is why we are activating here today in Kikuyu, because we need to solve the issues at the bottom of the pyramid, where the people are, where the people are at the household. That's why we have the community health promoters. The community health promoter will move from one household to the other, assisting the masses on how to register and also directing them on the places that they need to go should they need more information.
Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ametoa wito kwa vijana wote kaunti ya Kwale kudumisha maadili katika jamii kama njia moja ya kupunguza idadi inayoongezeka ya vijana wanaoambukizwa virusi vya ukimwi katika kaunti hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa vijana 20,000 katika kaunti ya Kwale wanaishi na virusi vya ukimwi, huku watu 15,000 pekee wanaopata huduma za virusi vya ukimwi katika vituo vya afya 178 vilivyojengwa na serikali ya kaunti ya Kwale. Akimwakilisha gavana kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yaliyofanyika katika shule ya msingi ya Lungalunga, mwanasheria wa kaunti Salim Gombeni aliwahimiza vijana 5,000 walioko na virusi ama wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao hawapati huduma katika vituo vya afya vya Kwale kujitokeza na kupata huduma hizo ili kupunguza uwezekano wa kuambukiza wengine.
Pole sana, asanteni sana sana sana. Champions wetu, watoto wetu, matunda ambayo tumeyafurahia hapa.
At the national level, mimi nimesema nitafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Kindiki ili tulete maendeleo.
Samahani mtazamaji kwa mkanganyiko huo, lakini taarifa hiyo kutoka Kwale tutakuwa tunakuletea hapo baadaye.
Wadau wa utalii na biashara katika eneo la Magharibi wanatafuta wawekezaji katika sekta ya ukarimu ili kuboresha huduma za hoteli kwa watalii wanaotembelea vituo vya vivutio vya utalii katika eneo hilo ili kuongeza mapato ya sekta hiyo. Wadau wamebaini kuwa ukosefu wa huduma za ukarimu za kutosha na viwango vya juu umekuwa kiungo dhaifu kwa ukuaji wa sekta ya utalii katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa toleo la pili la maonyesho ya utalii na biashara katika kaunti ya Trans Nzoia, hafla ya kila mwaka mjini Kitale, wadau waligundua kuwa licha ya kuwa na maeneo mengi ya vivutio vya utalii, eneo hilo lina uhaba wa hoteli za kutosha kwa watalii. Maonyesho hayo ya kila mwaka ya siku tatu yaliwaleta pamoja waonyeshaji kutoka kote nchini wakionyesha fursa mbalimbali za uwekezaji katika utalii na biashara, pamoja na waonyeshaji kutoka Uganda na Zambia.
We have exhibitors from as far as Uganda. We are having Zambia exhibiting tomorrow. They haven't arrived, but they will arrive tomorrow. We have this year's expo, we've had a diverse mix of exhibitors.
It's an opportunity to showcase our potential, what we can offer in the county.
Alafu ikifika Saturday, which will be the climax, all the roads will be leading to Mount Elgon National Park, ambapo tuko tunaenda na gala, kuwa na gala dinner, tunaenda kucheza huko.
Kampeni dhidi ya dhulma dhidi ya mtoto wa kike ikiendelea katika eneo la Kajiado haswa mpakani wakati huu wa likizo. Mbinu ya ukeketaji pia imebainika kubadilika licha ya baadhi ya wanaokeketa kuasi mila hiyo. Kampeni hizo za uhamasisho wa mara kwa mara zinalenga jamii katika msimu huu wa likizo ambapo ukeketaji wa mtoto msichana unaendelea na wengine kuvushwa mpakani kufanyiwa ukeketaji kisha kurejeshwa nchini. Katika eneo la Olngulului, Kajiado Kusini, wakazi wakiwepo wazee wa mitaa, viongozi wa kanisa, idara ya watoto Kajiado wamefanya uhamasisho dhidi ya dhulma kwa watoto unaoendelea kwenye vijiji vya mpakani.
Tuna changamoto kubwa kweli kwa sababu ya kitu ambacho tunaita cross border FGM. Maeneo hii tumepakana na Tanzania, na pande ya Tanzania hakuna hamasisho kali sana kuhusiana na kuacha ukeketeji wa watoto wasichana, na pande ya Kenya unapata tumeweka mikakati mingi ambayo inazuia kazi hiyo kufanyika, lakini kila kitu kizuri hakikosi dosari. Unapata wakati mwingine watu wengine ambao hawajapendelea sana injili hii wanapeleka watoto mpakani, wanawavukisha mpaka, wanaenda wanatairisha watoto. Watoto wakishapona wanarudishwa pande hii ya Kenya.
Katika kipindi kama hiki cha holiday tuna wasiwasi sana, na ndio naona tumetoa hamasisho kama hii, maana wakati huu ndio wanatahiriwa sana, maana kwanza hii ni long holiday, najua inachukua muda mrefu, so huu ndio wakati ule ambao wanawaficha, wanawatahiri. Siku hizi hata hawafanyi sherehe kama zamani. Siku hizi wanaenda wanaficha, unasikia mtoto alienda kutembea kwa shangazi yake, kwa labda kwa grandmother wake, lakini kumbe ameenda kufanyia hilo jambo. Lakini wale tunafikia tumeona wakibadilika na hata watoto wenyewe wakikataa jambo hili.
Na tumeweza kufika kila village ama zone. Tuko na zones kama 6 na tumeweza kufika yote, na tumeona ukeketaji ya msichana imekuwa chini.
Haswa watu wa boda, mahali mi nafanya kama CCF, watu siku hizi wanafanya, imetulia, imepungua kwa kiasi fulani, kwa 70%, lakini kuna wale wanaficha. Mtoto mdogo hawa PP1 na PP2, mi ni mwalimu wa PP1. Hawa watoto nafanya socialization na wao, wananielezea ngogo, mimi ameniambia kuja kuna kaugonjwa kamejificha mahali, na ndio maana siku hizi ukuli vizuri, wanamfanyia nini? Wanamtahiri. Naye ukimuuliza mtoto anasema mimi sikutahiriwa, nilifanyaje? Nilitibiwa.
Maelfu ya wakazi mjini Wote na viunga vyake katika kaunti ya Makueni watanufaika na mradi wa maji kupitia kilimo na matumizi ya nyumbani. Kabla ya mradi huo, wakazi walikuwa wakipitia changamoto ya kupata maji kabla ya serikali ya Makueni kwa ushirikiano na mashirika mengine kuanza harakati za kupelekea wakazi maji karibu na makazi yao. Steven Nzioka na taarifa hiyo kutoka Makueni.
Hii miwili, moja ikifadhiliwa na shirika la United States Agency for International Development USAID na nyingine chini ya mpango wa Financial Local Led Climate Action chini ya Benki ya Dunia FLLoCA, inatarajiwa kuwaondolea wakazi wa Wote fedheha ya kukosa maji kwa muda mrefu.
Kamunyolo peke yake is 350 cubic ambayo itakuwa inaweza kupatia watu wa Makueni. Na pale ambapo tumetoka Mwaani, borehole hizo tatu nimekuhesabia wamepiga 450 kwa wakati huu tu. Inamaanisha wakati pump itakuwa imeshika vizuri, tutakuwa tunaweza tukafanya takriban ya 500 cubic meter. Hayo ni maji mengi sana na hapa ni 400 kwenda Kamarem. Kwa hivyo tutakuwa tumeshughulikia wote na maji mengi, na hivi karibuni tutatengeneza mradi kama huu pale mahali tunaita kwa Kitungu Sandam, tuweze kutoa maji kama haya.
Sio maji ya kunywa tu pekee, lakini kuna baadhi ambao watapata fursa ya kustawisha kilimo.
Hapa tulipo ni project ya Kaiti ambayo iko na sehemu tofauti tofauti zenye tunafanya, na katika hii mradi kuna maji yenye tunapatia wananchi, maji ya ukulima na maji ya kukunywa. Tuko na also demonstration farms ambazo zinaonyesha venye tunapaswa kufanya ukulima na ukulima ambayo una ambatana na mvua yenye tunapata katika Makueni County.
Ni miradi ambayo itatumia kawi ya nishati ya jua ili kupunguza gharama ya kuyasukuma maji haya kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Pesa ambazo zinatumika ku pump maji haya ni pesa nyingi sana, na project zile zote zimekwama ambazo zilikuwa natumia stima nyingi sasa haziwezi kutumika kwa sababu kuna bill ambazo wananchi hawawezi kutumia. Miale hii ya jua inakuja bure.
Gavana Kilonzo akionya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiiba mifereji ya maji na kuharibu miradi.
Mimi nataka kuuliza watu wa Makueni, miradi hii tunawawekea na hawa wafadhili wanakuja, wengine wanatoka mbali sana kuwasaidia watu wa Makueni. Hatuwezi kuchunga kila kilomita ya maji haya, hatuwezi kuchunga kila mahali. Watu wa Makueni lazima wajitolee mhanga, tutunze mali hii yetu.
Miradi hii itazinduliwa rasmi hapo kesho. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Na kwingineko, mtazamaji, zaidi ya wafanyikazi 20 wa uokoaji wa kaunti ya Kiambu walihitimu baada ya kukamilisha mafunzo ya kudhibiti majanga katika taasisi ya mafunzo ya zimamoto ya kaunti ya Kiambu ambayo inashirikiana na kituo cha msaada wa kimataifa cha Poland. Wafanyikazi wa uokoaji kutoka kaunti ya Nairobi pia walishiriki katika mafunzo hayo yaliongozwa na serikali ya kaunti ya Kiambu, ambayo ni sehemu ya juhudi za kaunti kuongeza uwezo wa ujuzi wa kundi la uokoaji la kaunti hiyo. Mafunzo hayo yalihusisha mipango ama majanga, aina mbalimbali ya majanga ikiwemo ni majanga ya maafa yanayosababisha maafa yanayotokana na moto, ajali za barabarani, majanga ya majengo na uokoaji majini.
Today we had the honor to graduate on urban search and rescue, training that incorporates both medical and building collapse. And with the enhanced equipment and the high training, we will be able to respond in a very short duration to save more life and to mitigate more disaster.
With this training, before when we are responding to different collapsed building, we used to be behind the KDF because we are always sure that they have undergone higher training more than us. And right now, after this training, I'm sure we are equipped with all the skills and also the knowledge to use different equipments to locate people, maybe who are trapped under the rubbles. That is when the buildings collapse.
Fire and Rescue Service in Kiambu County has its mandate to make sure That we perform effectively. In the name of preventing loss of lives, protecting property destructions.
We've managed to support our firefighters with several equipments to facilitate them to facilitate them and enable them to carry out the various rescue missions safely and efficiently.
Wakazi wa eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia wamehimizwa kukumbatia mradi wa ujenzi wa reli ya SGR kwa kutoa ardhi ili kufanikisha ujenzi huo ambao unatazamiwa kuunganisha mji wa Butere na Malaba. Akizungumza wakati wa kutoa maoni kuhusu ujenzi wa mradi huo katika eneo la Amukura, mbunge wa eneo hilo Bi Mary Emaase alisema kuwa ujenzi wa mradi huo utawafaidi wakazi kwa kurahisisha usafirishaji wa bidhaa za kilimo hadi maeneo mengine nchini, huku akiwataka walio katika eneo linalotarajiwa kupitishwa reli hiyo kutoa ardhi ili kufanikisha mpango mzima. Aidha, wakazi wa eneo hilo walikumbatia ujenzi wa mradi huo na kusema kuwa kupitishwa kwa reli hiyo kutasaidia katika kuinua uchumi wa eneo hilo mbali na kurahisisha usafiri hadi miji mingine nchini.
Huwa ni kidogo sana. Kwa hivyo itarahisisha usafiri, vile vile itaboresha sana biashara katika eneo hili. Sisi ni wakulima. Kwa hivyo sasa mkaaji wa Teso Kusini kutoka kupeleka mali yake hata kama ni Nairobi, Kisumu, wapi, itakuwa ni jambo rahisi sana. Vile vile tunasema tukue na stage mmoja hapa Teso Kusini, sio tu Malaba alafu sijui tunaenda Kisumu sijui wapi. Hapa Teso Kusini area ya Kwangamoro hapa, kama ni hapo Sokomoko, tukue na stage ndio tukue na soko kubwa. Sasa hiyo unajua sasa itaboresha biashara na pia itatuvutia wawekezaji wengi wakuja hapa Teso Kusini waweze kufanya biashara hapa.
Mara nyingi sana kama sisi wakulima wa watermelon tumehangaika sana na hiyo mazao hapa, kwa sababu hatuna jinsi ya kusafirisha kutoka katika maeneo haya tukapeleka maeneo mengine. Sasa itakuwa rahisi kwa sababu inasemekana kwamba SGR ni ile reli inakimbia kwa kasi, hata kwa muda mfupi itakuwa umetoka hapa Teso South umefika mpaka Mombasa kutafutia bidhaa zako soko. Kwa hivyo sisi kama wakulima tutanufaika zaidi.
Na nimefurahi miradi kama hii itatupatia hata sisi vijana nyumbani kazi.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Vihiga kuimarisha zaidi mazingira ya biashara ili kuwavutia wawekezaji zaidi kwenye eneo hilo. Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo kwa wafanyabiashara bora katika kaunti hiyo, mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha biashara na viwanda KNCCI tawi la Vihiga, Daktari Billy Nyonje alisema kuwa eneo hilo liko tayari kwa uwekezaji zaidi kwa sekta kama vile ukulima na viwanda. Tuzo hizo ziliwaleta pamoja wadau wote wa biashara wakiwemo wenye biashara ndogo ndogo waliopata fursa ya kuonyesha bidhaa zao na pia kutambulika. Afisa mkuu mtendaji wa KNCCI tawi la Vihiga, Wycliffe Chabaya, alisema hafla ya tuzo hizo ilitoa fursa kwa wafanyabiashara kuendelea kutetea sera zinazofaa na kuunda fursa zaidi za kibiashara katika kaunti hiyo.
Vihiga is potential for investment. Actually, I can say it's pregnant. Naweza kusema iko tayari kuzaa biashara mingi kabisa. Kwa hivyo wewe kama ni investor, na nataka kutumia hiyo fursa kuambia ndugu zetu ambao wana invest Nairobi, Mombasa, ng'ambo, sawa, lakini kuja invest nyumbani. Mimi ni Nyonje, nimeinvest nyumbani na nasikia mzuri.
So it is awarding the bigger people, that is the large, and it's also rewarding the MS, the micro and small enterprises.
Hii Vihiga Business Awards imekuwa ni an opportunity for us to celebrate, and we are motivated and we are encouraged. It's also an opportunity for us to showcase our products, what we do.
We have a huge population. We are the second largest, most populated county in Kenya. So it means the market is ready.
Na mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na awamu ya pili ambapo nitakuwa na taarifa zaidi.